Halo, halo ndugu mpenzi mtazamaji wa Kadesha TV. Leo ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa kwenye chaneli yetu ya Kadesha TV. Na siku ya leo tutaenda kujifunza namna ya kuandaa chakula kwa ajili ya mtoto mwenye umri wa miezi 6 mpaka miezi 9. Tutaenda kuangalia aina mbalimbali za vyakula kwa ajili ya watoto wenye umri kuanzia miezi 6 mpaka miezi 9. Lakini kwa siku ya leo tutaenda kujifunza aina moja tu ya chakula kwa ajili ya mtoto, na chakula chenyewe tutaenda kuandaa kwa kutumia vyombo upishi vifuatavyo. Tutahitaji tuwe na unga. Unga unaweza kuwa ni unga wa mahindi au unga wa ulezi au unga wa mtama. Kwa hiyo utaangalia unga ambao unapatikana kwenye mazingira hapo ulipo. Na kitu cha pili ambacho ni muhimu tuwe nacho ni maziwa. Hapa tunahitaji kuwa na maziwa kikombe kimoja cha robo. Kitu cha tatu ambacho tunatakiwa tuwe nacho ni sukari. Hapa tunahitaji kuwa na kijiko kimoja tu cha sukari. Na kitu cha mwisho ni chungwa. Tunahitaji kuwa na chungwa au limao. Kwa hiyo tutaandaa uji wetu ambao utakuwa na mchanganyiko wa unga, utakuwa na mchanganyiko wa maziwa, utakuwa na mchanganyiko wa sukari, utakuwa na mchanganyiko wa chungwa au limao. Tunaweka chungwa au limao. Unajua kwenye chungwa au limao tuna kitu kinaitwa ascorbic acid ambayo ni vitamin C. Ni muhimu sana kwa ajili ya ukuaji wa mtoto. Kwa hiyo ni vizuri ukawa unaweka. Na hivyo ndio tunavita viamba upishi. Kwa hiyo ni muhimu uwe navyo ili uweze kuandaa lishe kwa ajili ya mwanao. Hapa tutaenda kukupa hatua ya kwanza mpaka ya mwisho namna ya kuandaa huo uji kwa ajili ya mwanao. Hatua ya kwanza, anza kwa kuchanganya. Changanya unga wako na maziwa hicho kikombe kimoja, koroga vizuri, hakikisha mabuja yote yale yamejichanganya vizuri kabisa, ili usianze kutengeneza mabuja mabuja. Kwa hiyo hakikisha unakoroga vizuri kabla hujaanza kuweka jikoni. Kwa hiyo ukimaliza hatua hii, basi utaenda hatua inayofuata ambayo ni kubandika jikoni. Ukibandika jikoni, endelea kukoroga ili unga usijifunge, utengeneza mabonge. Kwa hiyo koroga vizuri mpaka uhakikishe uji wako umechemka vizuri kabisa. Na ukifanya hivyo basi utachukua mwishoni, ukiona umechemka vizuri basi chukua dakika 5 kuweka sukari na kukoroga ndani ya dakika 5. Ukishamaliza hapo unaweza ukaipua uji wako vizuri ukaweka chini. Ukishauweka basi anza chukua chungwa au limao, lioshe vizuri, likate, then maji maji yake yale kamulia mle. Ukishafanya hivyo basi koroga vizuri, then acha uji wako upoe. Ukishapoa vizuri, ukoa vuguvugu ambao unajua mwanao anaweza kunywa, basi utaweka kwenye kikombe au bakuli, na hapo ndio utakuwa umeshaandaa chakula kwa ajili ya mwanao. Naomba nirudie kwa kusema chakula hichi tulichojifunza leo ni kwa ajili ya mtoto kuanzia miezi 6 mpaka miezi 9. Ni miezi 6 mpaka miezi 9 na sio vinginevyo. Sina la ziada kwa leo. Nashukuru. Usisahau kusubscribe, comment na kulike. Nitafurahi sana nikiona comment nyingi na like za kutosha. Na subscribe ili usiweze kupitwa na video zinazofuata, kwa sababu tunachokuja baadaye tutaenda kujifunza aina nyingine ya chakula. Wakati huo huo kuna video inakuja hatua kwa hatua namna ya kuandaa chakula tulichokizungumzia leo. Kwa siku ya leo sina la ziada. Bye, tuonana next time.